Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. So tunamsante Kristo mwana wa Mungu ni mwema, anayetupea kibali,
We bless Jesus. Amen. Amen.
anayetupa kibali ya kusimama katika mara tena katika uso wake katika mchana wa leo. Yeye ni Mungu na Mungu juu ya maisha ya wanawake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji wa adoration anaimba nyimbo,
The singer of worship, he has sung.
na mwimbaji huyu aliimba nyimbo nzuri ambayo lazima iguse maisha ya mtu.
Yeah, he has sung a good song that might touch somebody's life.
Kuambia Bwana usinipite Mwokozi.
Yeah, to tell God, don't leave me, my Savior.
Bwana usinipite Mwokozi.
Don't leave me, my Savior.
Unapozuru wengine pia nami nikumbuke Yesu.
When you are blessing others, kindly forget. Don't forget.
Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Yahweh, unisikie Jeremiah, unapozuru wengine. Usinipite, naomba, naomba. Haleluya,
Yesu.
haleluya Yesu. Oh, naomba, mimi naomba Yesu. Jeremia anaomba. Haleluya Baba. Jeremiah anaomba Baba. Mimi naomba mimi Baba. Oh, oh, oh. Haleluya Baba. Wote anaomba. Mimi naomba kwako Bwana. Mchafu, mchafu. Haleluya Baba. Naomba Baba. Naomba Bwana. Haleluya Baba. Haleluya Yesu. Bwana ninaomba yeye. Ninaomba Baba. Ninaomba. Ninaomba. Jeremiah, mzigo huu nimeshuka mbele zako Yesu. Sistahili kusimama katika madhabahu haya katika siku ya leo. Mtumishi mchafu, mtumishi mnyonge, mjaa dhambi, mpumbavu, mzinifu na Yesu Kristo. Nimeanguka mbele zako Baba mfalme, wakati mwenye dhambi na mchafu sana anga lako. Natamani rehema zako juu ya maisha yangu katika magharibi ya leo Bwana. Unipatie kibali ya kutamka neno lako Bwana katika siku ya leo. Neno lako njema langu liye hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Matendo ya Mitume 20.
Let us read Acts 20.
Matendo ya Mitume 20
Acts 20,
35.
35. Matendo ya Mitume 20:35.
Matendo ya Mitume 20:35, tunaanzia hapo na leo.
Amen.
Wainjilisti tena washike wa Bible, wote washike wa Bible.
Matendo ya Mitume 20:35.
Tusimame kwa kuheshimu neno. Tunasoma Matendo ya Mitume 20:35. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge.
Anza mwanzo, anza mwanzo, Mr. Anza mwanzo.
Tunasoma Matendo ya Mitume.
Pana juu katika madhabahu. Yes.
Tunasoma Matendo ya Mitume 20:30. Amen. Tunasoma Matendo ya Mitume 20:35. Biblia inasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa
Yes. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa
kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge
kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge
na kuyakumbuka maneno
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu,
ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe,
jinsi Kristo alivyosema mwenyewe,
ni heri kutoa
ni heri kutoa kuliko kupokea.
kuliko kupokea.
Amen.
Amen.
Amen. Kati nafasi yako.
You may get seated.
Hiyo ni neno yetu ya utangulizi
Yeah, this is the word of introduction.
ambao tangu la sana tumeendelea na somo hili ambalo tunalifanya katika siku ya leo.
As we started last Sunday,
Tunafunza kuhusu nguvu ya sadaka katika Agano Jipya.
we are teaching about the strength of an offering in the New Testament.
Nguvu ya sadaka katika Agano Jipya.
The strength of an offering Testament.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya sadaka katika Agano Jipya.
Strength of an offering in the New Testament.
So somo hili tumeanza tangu last Sunday.
Yeah, we started this topic since last Sunday.
Leo tunaingia part 2 ya somo hili.
And today we are in part 2.
Na tutaingia part 3 na tunamaliza somo hili katika siku tukufu wa jina la Yesu.
And finally we are going to take part 3.
Lakini natamani kusema part 2 kuhusu nguvu ya sadaka katika Agano Jipya.
Yeah, I would like to say about the strength of an offering in the New Testament.
Mungu wa mbinguni huwa anapenda sadaka sana.
God loves sacrifices.
Sadaka huwa inanena mbele za Bwana.
An offering, it speaks to the Lord.
Sadaka huwa inakuwa na harufu nzuri mbele za Bwana.
An offering, it has a sweet smell.
Sadaka inatoa odere njema.
An offering, it has a sweet smell.
Sasa Mungu anaposikia odere ya sadaka,
When God hears the smell of an offering, when God hears it,
anaposikia harufu ya sadaka, lazima Mungu asimame mahali hapo.
God should stand there.
Lazima asimame na ili afanye jambo katika maisha ya mtu.
God should stand there so that he could do something in the lives of somebody.
Biblia inasema kwamba juu ya sadaka ya Abraham,
The Bible says that over Abraham's offering, God stood.
Mungu alisimama. Alikuwa na Abraham kutoka Sodoma na Gomora.
Yeah, he was there to rescue Sodom and Gomorrah.
Lakini Adamu akaambia malaika,
And Abraham told angels, wait.
ngojeni kwanza niwapee sadaka.
Wait so that I can offer you an offering. Amen.
Abraham akaandaa ng'ombe nzuri sana Abraham.
Abraham prepared a good cow.
Na hii ng'ombe wa Abraham aliandaa,
And this cow that Abraham prepared, he gave them to the third angel.
akapea malaika watatu. Malaika wakala hii nyama.
And the angels ate this meat.
Amen.
Amen.
Walipokula nyama wakasemezana,
When they finished eating, then they talked to themselves, what could we do to Abraham?
tufanye nini Abraham? Lazima siri tuambie Abraham siri.
We should tell our secret to Abraham.
So sadaka huwa inafichua siri ya maisha.
An offering and reveal the secret to somebody.
Siri ambayo imefichwa kupitia sadaka ya mtu, Mungu anafichua siri ya sadaka yako.
The secret that was hidden over somebody offering, God unveiled the secret.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nini?
The Bible says,
Manoa ambaye mke wake alikuwa tasa,
Manoah, whose wife was a barren,
lakini sababu ya sadaka
because of
Sasa shetani anajua mambo kwa sadaka.
The devil knows about sacrifices.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Lakini mambo ya shetani, mambo ya shetani kutaka akuinue, akupee utajiri, anakwambia nipe sadaka.
That's the things of the devil. The things of the devil. When the devil wants to rise you, it can give you success. It can tell you, give me a sacrifice.
Amen, amen.
Amen.
Nipe sadaka.
Give me a sacrifice.
Kama ibilisi wanaomba sadaka,
If the devil asks for sacrifices,
Wafrimasoni wanaomba sadaka,
Freemason asks for sacrifices, Illuminati asks for sacrifices.
Wailluminati wanaomba sadaka. Amen, amen.
Amen.
Hii ni mambo walikopia kwa Mungu.
They copy all these things from God.
Haleluya.
Amen.
Kusema uinuliwe zaidi,
If you want to rise, if you want to be risen, you should give.
toa sadaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipenda kuwa nabii omba.
If you want to be a prophet, you should pray.
Ukipenda kuwa mhubiri omba.
If you want to be a preacher, you should pray.
Ukipenda upako omba.
If you want anointing, you should pray.
Lakini sadaka, sadaka, sadaka ni kutoa mbele za Bwana.
But sacrifices, sacrifices, sacrifices is to be given to the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa watu wengi wako wa masikini sababu hawajui kumtolea Bwana sadaka.
Many people, they are poor because they don't know how to offer to the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Tunapigwa na masikini sababu kumtolea Mungu sadaka.
We are poor because we don't know to give to the Lord.
Lakini ukienda katika ulimwengu utakwambia toa sadaka.
Wherever you are going to tell you offer.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo part2 ya somo yetu.
Yeah, we are in part 2 of our topic.
Amen, amen.
Amen.
Part2 ya somo yetu kuhusu sadaka, nguvu.
The strength of an offering.
Haleluya.
Amen.
Aina ya sadaka katika Agano Jipya.
Yeah, variety of offerings in the New Testament.
Aina ya sadaka katika Agano Jipya.
Variety of offerings in the New Testament.
Last Sunday nilisema kwamba kwenye Agano la Kale
Last Sunday I said that in the Old Testament,
nilisema kwamba Waisraeli walikuwa na aina nyingi ya sadaka.
I said that people had many varieties of offerings.
Amen, amen.
Amen.
Agano la Kale sadaka ilikuwa aina nyingi, karibu aina 7 au 8.
In the Old Testament, we had different types of offerings.
Sadaka ya unga,
Yeah, grain offerings, funds offerings, peace offerings, harvest offerings, sin offerings,
sadaka ya kuteketeza, sadaka ya amani, sadaka ya malimbuko, sadaka ya dhambi, sadaka ya chakumi.
tithe.
So mambo haya yote yalitolewa katika kitabu cha Agano la Kale.
All this happens in the Old Testament.
Na Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya.
And in the Old Testament is a shadow of the New Testament.
Amen, amen.
Amen.
Ancien Testament ni kivuli cha Agano Jipya.
Old Testament is the shadow of the New Testament.
Sasa aina gani ya sadaka ambayo tunapata kumtolea katika Agano Jipya?
Which kind of an offering that we should offer to the Lord in this New Testament?
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Sasa katika Agano Jipya aina wazi
Amen. In the New Testament, it is not too open
kama ni aina gani ya sadaka ambayo tunataka kumtolea
which kind of an offering that we should offer to the Lord as Christians.
kama Wakristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashuka kidogo. Sadaka ya hiari.
Yeah, a free, another offering.
Sadaka ya hiari.
Another offerings.
Sadaka ya hiari.
Another offerings or free offerings.
Sadaka ya hiari ni sadaka kila mtu hutoa kwa siri
Another offerings is a kind of offerings that everybody offer in secret according to his or her income.
sawasawa na kiwango chake, ama sawasawa na kipato chake.
According to his or her income.
Amen, amen.
Amen.
Patia kitunga sadaka ya hiari hapo. Sadaka ya hiari, kitunga sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari, kitunga sadaka ya hiari hapo. Sadaka ya kawaida. Amen, amen. Ya kawaida hapa. Tunatoa sadaka ya kawaida. Funika, funika. Amen.
Amen.
Kwenye hii sadaka
In this offering,
hii ni ya kawaida ambaye haukushurutishwa utoshi.
this is another offering that you are not obliged to offer.
Amen, amen.
Amen.
Maana kuna wale walikuja kanisani hawana sadaka.
There are those who came to the church and they don't have an offering.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na kuna wale walikuja na sadaka kanisani.
Amen. And there are those who came with their offering. In this,
Sababu gani? Viwango ya mapato inapishana.
we have different levels of income.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kiwango ya mapato inapishana.
We have different levels of income.
Sasa kuna wale walitoa pesa shilingi 50
There are those who offered 50 shillings,
na kuna wale walitoa shilingi 100
and there are those who offered 100, and those ones that offered 200,
na kuna wale walitoa shilingi 200 na pia kuna ule ambaye alitoa shilingi 20.
and there are those ones who offered 20.
Sasa ule wa shilingi 20 ndio kiwango cha mapato yake.
Those who offered 20, that is income.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawa mkweli ya kwamba shilingi 20
Yeah, he should offer it in truth. The 20 he offered,
ndio kiwango changu cha kumtolea Bwana.
yeah, he should know that the 20 is only his income.
Sasa ule wa shilingi 200 kiwango chake shilingi 200, akimtolea Mungu shilingi 20,
Those who offer 20, 200, yeah, his income is 200. When he offered the 20 to the Lord, yeah, this one are some.
huyu anakosa pesa. Amen, amen.
Amen.
Yaani tunatoa sawasawa na kiwango cha mapato yako,
We are offering according to our income.
na ukitosha au shurutishi utoshe.
And if you offer, you are not obliged.
Ni wewe peke roho na imani yako inaandaa kitu, imani yako.
Your faith prepares you to do it.
Amen, amen.
Amen.
Umesema imani yangu naambia leo nitolee Mungu shilingi 20.
My faith has chosen me to offer to the Lord.
Maana tunatoa pia ni kwa imani.
And then we offer faithfully.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatoa ni kwa imani.
We offer faithfully.
Hata nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu.
Tell you one thing, people of God.
Nilipokea simu
Yeah, I received a call.
ya mtu ambaye simfahamu vizuri, simjui.
I received a call of unknown people. There's somebody that I didn't know.
Amen.
Amen.
Mimi simjui.
I don't know the guy.
Simjui kweli mbele za Mungu.
I don't know him at all.
Na kama yeye ni Prophet Joshua
There is Prophet Joshua from Congo.
from Congo. Siwe alisikia wapi?
I don't know where he
Kumbe alisikia sauti yangu na grupe fulani pale kihubiri ndani ya grupe.
certain group that I was preaching.
Amen, amen.
Amen.
Lakini mambo ameniambia usiku, masaa 8 ya usiku,
At around 2
ya kwamba kanisa ambalo uko ndani
in the church that you are in,
watu wako na mioyo migumu sana kwa ile mbegu ambayo unapanda ndani.
people have the heart
Uko unapanda mbegu ya utajiri katika maisha ya watu wa Mungu,
planting a seed of,
lakini mioyo ni migumu zaidi zaidi.
but their heart too hard.
Na kuona katika shamba,
Yeah, I saw you in the field.
ukipalilia shamba,
You are in the field.
shamba ni kubwa sana,
Yeah, we have a large field.
unapalilia,
You are planting,
lakini sehemu ambayo unapalilia ni padogo sana.
but the place that you are planting,
Amen, amen. Sababu uchafu uko mwingi
because there are a lot of rubbishes,
na udongo wa ile mahali ni mgumu sana kama jiwe.
and the ground of that place is infertile.
Hata utie mbegu namna gani, udongo unakataa kutoa mazao, sababu udongo ni mgumu sana.
Whenever you want to plant, yeah, the soil is infertile. Because the soil is infertile.
Nikamwambia sijaelewa mpaka sasa.
I told him, I have not yet understood.
Amen, amen.
Amen.
Nataka aingie ndani. Amen, amen.
Amen.
Nikalipaka mimi simjibu, nikasema sijaelewa, nataka uniambie.
I said, I didn't get anything.
Ulijuaje, umelisikiaje, wapi? Tunaona sasa nimepata jambo lako.
Then he told me,
Mara moja nasema Mungu apewe sifa.
Immediately I said, praise God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maana mambo ambayo tunapanga pamoja na Mungu,
The thing that I'm doing with God, after this topic,
baada ya somo hili nabii ambaye simuelewa ameniambia.
the prophet that I don't know said to me,
Kumbe roho za watu ni ngumu sana
yeah, the spirits of people are so hard
kwa sababu ya kumtolea Bwana.
to offer to the Lord.
Hasa watu wengi wanamwimbia Bwana
Many people, they are stealing to the Lord an offering.
sadaka. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sababu ya kuwa ngumu tunakwenda kumwimbia Bwana.
Yeah, because of our hard to continue.
Na ndio maana utaona leo kanisa iko hivi, kesho kanisa iko hivi, kesho kanisa inajaa, kesho kanisa inashuka.
That's why you normally observe that our church is not in the same level.
Sababu roho za watu ziko ngumu kama jiwe.
The acts of people are too hard as stone.
Lakini kwa uwezo wa Mungu aliye mbinguni
Yeah, by the will of God,
kupanda mbegu, tupande mbegu
yeah, we should plant a seed
ili watu wa Mungu wabarikiwe zaidi zaidi.
so that the people of God can be blessed
Abraham Ya hiari unatoa kulingana na mapato yako.
You give according to your income.
Nafikiri nakugusa hii, nakugusa.
I know this one is touching you.
Kuna mtu yuko na kiwango cha mapato yake ni kubwa sana,
There are people who have,
lakini alitoa shilingi 50.
but they offered less.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mapato yako unaingiza sana kwa wiki,
Yeah, you are receiving many, but on Sunday,
lakini Sunday leo ulimletea Bwana shilingi 50.
you are offered to the Lord 50 shillings.
Mapato yako ni mingi sana, lakini Sunday leo kwa hiari ulikuwa na shilingi 20.
You have a lot of risk, but today you have come with 20.
Unatamani Mungu akubariki,
Do you want God to bless you?
unatamani Mungu akujibu, unatamani Mungu akutembelee, unatamani ulinzi wa Bwana,
Do you want God to respond to you? Do you want God to visit you? Do you need the protection from the Lord?
na wakati uko mwizi mbele za Mungu.
As you are still a robber.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sadaka ya Naziri.
Another offerings.
Kumbukumbu la Torati 23, 23, 23, 23.
Open Deuteronomy 23:23.
Sadaka ya Naziri. Kumbukumbu la Torati 23, 23. Naziri. Jo V.
A vow offering, a vow offering.
V. Tunaita en français un V. Sadaka ya Naziri. Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 23, 23, 23. 23, 23, Kumbukumbu la Torati inasema nini?
Kumbukumbu la Torati 23:23, Biblia inasema,
Yes.
Inasema nini?
sorry,
Twende, inasema ni Biblia.
Biblia inasema yaliyotoka midomoni mwako yaishike kuyafanya,
Ah, rudia basi, rudia, rudia, rudia. Ah?
yaliyotoka midomoni mwako
Yaliyotoka midomoni mwangu yashike niyafanye
yaishike kuyafanya, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana
kwa mfano ulivyomwekea Bwana nadhiri Mungu wako.
Mungu wako. Ni sadaka ya hiari uliyoyaahidi kwa kinywa chako.
Ni sadaka ya hiari
Amen.
uliyoiahidi kwa kinywa chako.
Amen.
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 Ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako.
Is a free offering that you have given by your mouth.
Hakuna mtu alikwambia sema hiki.
Nobody told you to do it.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wewe peke ulikuwa unakaa ukawasha mdomo yako.
Yourself, you did it by your mouth.
Ulikosa amani peke yako.
You did it by yourself.
Mdomo ya kuwasha mdomo ukapala pambele kwenye madhabahu ya Bwana.
Yes.
Mimi ndio Jeremie
You step behind the altar of the Lord.
nakosa amani katika roho, natolea Mungu speaker.
Then you said, I don't have a peace of mind. Then I will offer to the Lord a speaker.
Amen, amen.
Amen.
Mimi ndio Ezra nakosa amani katika roho, natoa Mungu mikrofoni.
I am Ezra. I don't have a peace of mind. I will offer to the Lord a microphone.
Nani alikwambia useme?
Who has told you to do so?
Nani kutuma utamke maneno haya?
Who sent you to do it?
Hiyo ni sadaka lazima peke yako itoa kwa hiari.
Is a vow offering. You make it vow.
Hata kama ulitoa kwa hiari, lazima uitimize.
When you offer it freely, you should fulfill it.
Na Biblia inasema kwamba na mhubiri, mtu wako nadhiri mbele za Bwana usikawie kuitimiza.
And the Bible says in Ecclesiastes, whenever you vow to the Lord, you should fulfill it.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Mtu wako nadhiri mbele za Bwana usikawie kuitimiza.
When you offer a vow to the Lord, don't delay to fulfill it as you fulfill it.
Kama uliahidi gari, toa ile gari. Kama uliahidi nyumba, toa hiyo nyumba.
If you promise an house, offer an house.
Kama ni spika, toa spika. Unatoa kwa hiari.
If it's a speaker, offer a speaker.
Hata watu wengi wa Mungu mambo yao inafungwa, wanasema kwamba wametuloga.
Many people of God, their things are in bondage. Perhaps they say people bewitched us,
Amen. Kumbe wametuloga wenyewe.
but they bewitched themselves.
Fanya hesabu, fanya hesabu, nadhiri ngapi kumtolea Bwana mpaka sasa hata Bwana atimiza mbele za Bwana.
Measure which kind of vow that you offer to the Lord, and none of them you have already offered here.
Amen, amen.
Amen.
Hesabu manaziri, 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 manaziri shatoa hata mpaka atimiza.
Many vows that you have already offered here, but none of them you have already given here.
Amen, amen.
Amen.
Ndiposa Bwana akasema
That's what the
Kanisa lote la Ebeneza
Yeah, the whole church of Ebenezer.
lazima tutubu.
We must repent.
Lazima tutubu.
We must repent.
Maana baadhi yetu ndani wametoa manadhiri mengi sana
Because among us, they gave out a lot of vows.
kwa hiari yao, lakini mpaka hata hawatimiza.
They gave it freely. Up to now, they have not yet fulfilled it.
Nenda kurudia hawatimizi nadhiri.
As years advance,
Jua kwamba ile nadhiri ulitolea Bwana mpaka leo inaandikwa.
Yeah, they found that he offered to the Lord. The Lord had written it.
Amen, amen.
Amen.
Lazima tutubu mbele za Bwana. Tuombe chini kwa Mungu atusamehe.
Yeah. We should all repent to the Lord.
Mungu tusamehe kwa nadhiri tulizofanya.
God, may you forgive us.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Sadaka ya sifa na shukrani.
The praise,
Sadaka ya sifa na shukrani.
the praise and thanksgiving offering.
Sadaka ya sifa na shukrani.
The praise and the thanksgiving offering. Thanksgiving offering.
Sadaka hii ya sifa na shukrani
Yeah, this is a kind of offering.
husindikizwa na ushuhuda ambao Mungu ameyafanya.
Yeah, they are accompanied with the testimony that the Lord has done in your life.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Zaburi 100 mstari wa 4.
Let us read.
Nipatie kifungu cha shukrani kwa wapi?
1, 2, 1, 2.
Zaburi 104. Na mwingine andae Zaburi Tesalonike wa kwanza 5:18. Zaburi 104 nataka hapa nimesikia vizuri English
Psalms 104.
na Tesalonike wa kwanza 5:18.
And somebody else prepare.
Tuwe haraka haraka niseme kwa sadaka sifa na shukrani. Yes.
Yes.
104. Ona panda pale ni. Upande pale kama chini mtaona somo.
Zaburi 104 inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Yes. Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru, kwa kusifu.
Mshukuruni, lihimidini jina lake. Amen.
Shukuruni na muhimidi jina la Tesalonike twende. Tesalonike wa kwanza 5:18.
Amen.
Tunasoma
Ukiandika na ile Zaburi na de 1 ade. Twende Tesalonike.
Wathesaloniki wa kwanza 5:18.
Yanasema nini?
Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu
Yes. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu.
katika Kristo Yesu. Amen.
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 Hebu angalia sasa.
Look at here.
Kuna wale Clinic 7.
Go to Clinic 7.
Ukienda 7 kwa hospitali kubwa,
If you go to the main hospital,
utakuta watu wako na mipira kwa mdomo.
you will find the people, they have an oxygen.
Alafu ukiuliza ile mipira kwa mdomo, wanakuambia huyu mtu tunamuongezea pumzi, tunamuongezea pumzi.
And if you ask them,
Pumzi yake ni ndogo, tunamuongezea pumzi.
yeah, if you ask them, they are adding more oxygen to them.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamuongezea pumzi.
We are adding oxygen.
Kuna wale wamepigwa na malaria, magonjwa makubwa makubwa,
There are those who are suffering from malaria, chronic diseases, they are over there.
wako huko katika hospitali. Sasa wako mzima.
But you still living.
Uliompa nini Mungu nini?
What did you give to the Lord?
Ambia ndugu yako nini umpatia Mungu?
Ask your neighbor, what did you give to the Lord?
Uliompa nini Mungu kufanya wiki nzima uko hai?
What did you give to the Lord for 1 week?
Lakini yule kule ni mtu kama wewe.
But those who are in the hospitals, they are like you.
Hapo kwa mpira, kwa mpira.
They possess oxygen and they are unconscious.
Na ajele. Amen, amen. Ajele ni mtu ambaye alisoma, kwa sababu kuna mali, lakini ako hospitali kwa mpira ajielewi.
And they are unconscious. And they are educated people. Perhaps they had a lot of things, but they are in hospitals.
Wakimuongeza oxygen.
Yeah.
Ukija down ile oxygen ni pesa mingi sana.
If you go to down country, the oxygen costs a lot of money.
Amen, amen.
Amen.
Sasa cha ajabu ni kwamba watu wa Mungu wanakuja mbele za Bwana wakati wa kushukuru Mungu, watu wote kimya.
Surprisingly, people of God, they are coming in the house when they are thanking to the Lord. All people remain silent.
Amen, amen.
Amen.
Wote kimya.
Everybody is silent.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu alifanya katika maisha yao.
Yeah, it means that the Lord has done anything to their lives.
Amen, amen.
Amen.
Kitunda shukrani
Yeah, the thanksgiving basket.
Ya kuambia Bwana asante kwa pumzi ya uhai kunipea wiki nzima.
Yeah, you should tell to the Lord, thank you for the breath of life.
Natoa shilingi 50 yangu njoo hii
Yeah, and I give you 50 shillings for the thanksgiving.
ya shukrani. Watu
But everybody is closing their arms.
Amen.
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 Nini Mungu Kaini aliambia Mungu, Mungu utaelewa tu.
Cain talk to God. God, you should understand.
Mungu utaelewa tu.
God, you should understand.
Mungu utaelewa tu.
God, you should understand.
Na sisi vile Mungu utaelewa tu.
And as we do here, we are telling God, life is too hard.
Mungu elewa tu bwana. Maisha ni magumu. Mambo ya kangala.
Things are very difficult.
Mungu elewa tu.
God, you should understand.
Lakini sasa Mungu aelewe.
So,
Tukianza Monday mpaka jana Saturday uliingiza ngapi?
if you start from up to Saturday, how much did you receive? Ask your neighbor, how much did you touch?
Uligusa ngapi? Monday kwa Saturday ngapi uligusa kwa wiki?
From Monday up to Saturday, how much did you touch?
Inafika Sunday kwambia Mungu elewa tu bwana.
When we reach to Sunday, we tell God you should understand.
Amen, amen.
Amen.
Mungu utaelewa tu.
You tell God you should understand.
Maisha ni magumu.
Life is too hard.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa,
Brethren,
lazima
we must
tuwe na zoezi
always
ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu anayafanya kwa maisha yetu.
to thank the Lord for the things that the Lord has done in our life. Yeah, we have to thank.
Kwa kila jambo lazima tumshukuru Mungu.
For everything we should thank the Lord.
Kwa kila jambo lazima tumshukuru Mungu.
In everything we should thank the Lord.
Kwa mabaya na kwa mazuri lazima tumshukuru Mungu.
For bad things, for good ones, we should thank the Lord.
Maana ametupea uhai wa kuwa hai.
For he has given us the breath of life.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sadaka ya michango.
Yeah, contribution offerings.
Michango ala changizo.
Contribution offerings.
Changizo wala michango hufanyika kanisani.
Contribution. Yeah. They happen in the church.
Si kwa ajili ya kufanyika kanisani kwa ajili ya miradi.
Yeah, they happen in the church for projects.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Kama tukasema leo tuandaa fundraising.
Amen. For instance, we might say that today we are organizing a fundraising.
Hiyo ni michango.
Is an example.
Amen, amen. Ni michango kutoka kanisani kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu.
Amen. That's a contribution that we are doing in the church for construction.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Sadaka ya michango.
Construction offering.
Watu wanaopata sadaka ya michango,
Those who are offer contributions,
hatufanyi michango kwa sababu ya cheo cha mtu fulani.
we don't do it because of title of somebody.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatufanyi michango kwa sababu ya cheo ya mtu fulani,
We don't do it because of somebody's title, but we do it according to the income of somebody.
bali ni kulingana na uwezo wa mtu. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulingana na uwezo wa mtu.
According to somebody's income.
So daktari niko mahali hapa,
As I am here, Jeremiah is here.
Jeremie yuko hapa. Uwezo wa Jeremie ni pesa 5,000.
Yeah, the income of Jeremiah is 50K.
Lakini uwezo wako ni pesa shilingi 20,000.
Yeah, your income is 50K, 20K.
Hatupana sadaka ya michango kanisani ni katika miradi.
Yeah, when we are doing his contribution offering,
Atupata Jeremie yuko na cheo, tupate Jeremie yuko na 100,000.
we cannot say because Jeremiah is a pastor, he can offer more.
Sasa uwezo wake haufiki pale. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ndipo ibilisi watuiba sana.
Yeah, it's here that the devil consumes our thing, Ebenezer.
Ebeneza. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wazee watoi.
Elders, they don't offer.
Ah, kwa ile unasikia ile nasikia wazee Ebenezer watu wake.
Yeah, you normally say that elders of Ebenezer, they don't offer.
Watakaongea huko wataongea.
Yeah, many people here, they are saying so.
Lakini nampenda Mungu sana mimi.
But I love God so much.
Wala hata uongee kila kitanda.
Even though you are talking under the bed, after some days, it will come to me.
Après 2 jours utajua. Amen, amen.
Amen.
Hata ongee uko hewani.
Even though you are talking in the space, after some hours,
Kisha ya masaa matatu nitakuwa niko na habari yako yote.
Information.
Yote.
All information.
Sababu macho iko pale.
Because my eyes is staring at you.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hapana kujicompare na uwezo wa wazee.
Don't compare with the elders' income.
Kama uwezo wako uko juu, toa kwa ajili ya Bwana.
If your income is high, offer to the Lord.
Autoe kwa ajili ya wazee. Amen, amen.
Amen.
Nao ni wanadamu.
These elders are also human beings.
Amen, amen.
Amen.
Tunamtolea njoo Mungu wa mbinguni.
We are offering to the Lord.
Lakini si wazee tu tunamtolea Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na si wazee pia tunatamani kubarikiwa, lazima tumtolee Mungu.
Amen. Even elders, we should offer to the Lord because we want to be blessed.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulingana na kipato chako.
According to your income.
Sadaka hii inafanyika kanisani.
Yeah, so you can offer to the church.
Amen, amen. Na mtu akishinda kutoa sadaka ya michango
Amen. Whoever fails to give to this contribution,
hawezi akatangazwa kanisani hapo madhabahu fulani akakosa.
it cannot be announced.
Tunafunga mdomo.
We close our mouth
Kuna saa tunaelewa mapato yake hana kitu.
because we understand that so and so doesn't have anything.
Amen, amen.
Amen.
Sasa contribution inafanyika kanisani.
Contribution.
Tangu zamani ilifanyika.
Yeah, ever since this kind of contribution is happening in the church.
Hata wakati mara ya pili, hata wakati kwa mara ya pili, wakati Israeli kutoka utumwani kwa miaka 70 kutoka utumwani,
Yeah, when Israelites came from into captivity after 70 years, Ezra, Nehemiah,
wakina Ezra, wakina Nehemia wakajenga hekalu la Bwana.
yeah, they built an house of the Lord.
Wakaambia watu tutoe michango.
Yeah, they told the people should contribute.
Sasa michango hatuitoi leo, ilitoa tangu zamani.
Their contribution have not started here.
Tutoe michango tumjengee Bwana hekalu.
It is started in the earlier days.
Na kila mtu alitoa kulingana na mapato yake na uwezo wake.
And everybody offered according to his income.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa mtu akasema hivi.
That's what somebody says.
Asema huyu mtu hataki matendo mema.
Yeah, this one doesn't want the Lord to give to him.
Ingawaje ni mataifa,
Yeah, even though he's from Pharisees, we should do good thing to him.
lakini atendewe mema. Sababu gani?
Why?
Alitujengea hekalu.
Because he had built the house for us.
Amen, amen.
Amen.
Ametujengea hekalu Kornelio.
Yeah, he built a tabernacle to us.
Atendewe mema pia.
That is Cornelius.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sadaka ya michango hufanyika kanisani, hapana community, tunafanya kanisani sadaka ya michango.
Contribution offering. Yeah, it is happening in the church.
Fundraising ya ujenzi wa Mungu.
Fundraising for construction of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Nimalizie hapa sadaka cha kumi.
As I conclude, yeah, tithe.
Sadaka cha kumi.
Tithe.
Amen, amen.
Amen.
Nasema cha kumi na faida cha kumi kidogo.
Yeah, I'll say the benefit of a tithe.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sadaka ya cha kumi.
Yeah, a tithe.
Sadaka ya cha kumi ni sehemu ya mapato yetu.
A tithe. Yeah, is a part of our income.
Sadaka ya cha kumi ni sehemu ya mapato yetu.
It's a part of our income.
Amen, amen.
Amen.
Kwenye Agano la Kale
In the Old Testament,
walitoa sehemu ya kumi mara kwa mwaka.
they offered this tithe once a year.
Mtu anatoa kwa mwaka, anatoa kwa mwaka, kwa mwaka.
Once a year, people offer to the Lord a tithe.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sehemu ya mali yetu, sehemu ya mapato yetu,
Yeah, a part of our income, a part of our resource.
moja ya kumi.
Yeah, a tithe.
Amen.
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 Amen. Moja ya kumi. Mwanzo 14. Mwanzo 14.
Genesis 14,
Kila aya 18
14, 18.
hadi 20. Mwanzo 14 18. Mwanzo 14 18.
Genesis 14, 18.
Mwanzo 14:18.
Yes.
Biblia inasema na Melkizedeki mfalme wa Salemu
Mfalme wa Salemu. Leo inaitwa Yerusalemu, bali inaitwa Salemu.
na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
Melkisedeki mfalme wa Salemu. Yes. Fulani.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Yes sir. Ah.
Akambariki akasema,
Akambariki akasema,
Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Abraham abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
muumba mbingu na nchi.
Muumba wa mbingu na nchi. Melkizedeki anabariki Abrahamu. Yes.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako.
Na ahimidiwe Mungu aliye juu sana, Mungu aliyetia maadui wa Abrahamu mikononi kama Abrahamu.
Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Abraham
Amina.
akatoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata nipate kusoma mabasi yote Mezali.
Amen.
Mezali kwa malize tumalize mpeke kidogo. Mezali 3:9 hadi 10, Mezali.
Mezali
9. Yaani andaa Matendo ya Mitume 3:1. Acte 5:1 2. Amen.
3:9 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko
Amina. Na mashinikizo yako
na mashinikizo yako
yatafurika divai mpya. Amina.
Malizia. Anasema nini?
16 nasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume,
Anasema nini? Ana nini? Ana wingi wa nini? Wingi wa nini? Wa kuume, Yesu. Wingi wa siku. Ana nini?
utajiri wa heshima katika mkono wake wa kushoto.
Utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Amen, amen.
Amen.
Angalia huyu hivi anatosha. Huyu unaona hii mkono. Huyu ukitoa na mkono wa gauche. Huko mko sadaka. Amen, amen. Hii ndio left. Ukitoa sadaka na left, mtu anakuja. Unakosa adabu bwana. Kutoa tunatoa hii mkono na hii mkono. Unakia tu. Sasa kwenye hii mkono wa kuume, asa kuna wingi wa siku. Wingi wa siku. Na katika mkono wa kushoto kuna utajiri na heshima. Amen, amen. Yaani unaishi miaka mingi ya kuwa tajiri na kuheshimika.
Amen.
Amen, amen. Watu wanakuheshimu, kila mtu anakuheshimu na unazeeka kama Abraham, mimi nazeeka mimi. Amen, amen. Haleluya. Shuka pale. Matendo maliza. Matendo moja.
Matendo ya Mitume 5:1-2.
Anasema nini?
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Ah. Yes sir. Akazuia kwa siri sehemu.
Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mtume.
Mkewe naye. Aha. Yes sir.
3.
Basi ni. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. So mabasi iko mingi sana kuhusu moja ya kumi ambayo tumetoa.
We have a lot of verses.
Ziko mingi sana.
We have a lot of verses.
Wapendwa, hii ni mbegu tu tunapanda katika maisha yangu na maisha yako.
Yeah, this is a seed that you are planting over your life.
Ni mbegu ambayo itakomaa vizuri.
Yeah, this seed, it will grow well.
Hata kama kuna udongo ambao unakauka sana, udongo mkavu,
Even though we have infertile soil,
lakini naamini unasikia tu.
but I know you are getting this message.
Hata watu watoroke juu ya tunahubiri sadaka, tunafundisha sadaka.
Yeah, even though you don't want to offer because you are preaching about this topic.
Lakini naamini hata mahali utakwenda tu, hii neno la Mungu.
Yeah, I know you get it.
Tusaka mbinguni hapaingia mwizi na uko mwizi unaingia mbinguni.
Yeah, in the heaven, thief can't go in the heaven.
Amen, amen.
Yeah.
Amen, amen.
Amen.
Uko Mkristo hauingii mbingu na umeiba.
Yeah, if you are Christians, you can't go to heaven if you are thief.
Watu wengi wanafikiria kwamba
Many people say that
dhambi kubwa sana ni uzinifu
a big sin is adultery and the fornication.
na uasherati. Lakini wanasababu kama
And they forget that,
hata kuiba hawezi kuingia mbinguni.
yeah, even for stealing, you cannot go to the heaven.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Unajifunga au uzini au usharatiki
Yeah, you are too good to the Lord,
Lakini uko kabambi ya mwizi.
but you are a great thief.
Haleluya. Kabambi ya mwizi.
You are a great thief.
Wapendwa, Abraham, kuhani wa Salemu akambariki Abrahamu.
Brethren, Abraham, yeah, the priest of Salem blessed Abraham.
Baada ya kubarikiwa kwa Abraham, Biblia inasema kwamba Abraham akatoa moja ya kumi
After his blessings, the Bible says Abraham brought
kwa sehemu ya mapato ya mali yake,
a tithe
kwa sehemu ya mali yake, ya kondoo zake, ya ng'ombe zake, akatoa moja ya kumi.
from the parts of his income. He brought up a tenth of his income, a tithe.
Amen, amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na hii moja ya kumi ambayo Abraham alitoa mbele ya mfalme wa Salemu
And this tithe that Abraham brought,
ilileta ushindi kwa maadui wake.
it brought up the victory over adversary of Yeah, because of a tithe,
Faida ya moja cha kumi, faida ya kwanza cha kumi inaleta ulinzi kwa maisha yetu.
first benefit of a tithe, yeah, it brought a protection over our life.
Amen.
Amen.
Kama kuna magonjwa itaingia mwako
Yeah, perhaps diseases must enter because
kupitia sadaka ya moja ya kumi yako, inafaa Bwana akulinde na hatari ya magonjwa.
of your tithe, it meant God to protect according to any pandemic or epidemic diseases.
Amen, amen.
Amen.
Faida ya pili ya moja ya kumi,
The second of benefit,
inafaa mtu apate baraka za milele, eternal blessing.
yeah, it makes somebody to have an eternal blessing.
Baraka za milele.
An eternal blessing.
Siku baada ya siku utabarikiwa milele.
Days after days, you will be blessed forever.
Maana mkono wako wa kushoto inapata utajiri na heshima.
Because your left hand, yeah, it has got the riches and the honor.
Utabarikiwa milele.
You will be blessed forever.
Chochote utakula utabarikiwa.
Whatever you will get, you will be blessed.
Mahali utaenda utabarikiwa.
Wherever you go, you will be blessed.
Mashambani utabarikiwa.
In the city, you will be blessed.
Na sumu atakayekulaani atalaaniwa.
Whoever curses you will be cursed.
Atakayekubariki lazima atabarikiwa.
Whoever blesses you will be blessed.
Atakayetafuta mema.
Amen.
Atakayekulaani atalaaniwa.
Whoever curses you will be cursed.
Hii yote ni matokeo ya moja.
All these are products of a tithe.
Baraka za milele kwa maisha ya mtu na wingi wa siku kwa maisha yako.
Everlasting blessing over the life of somebody. And a longer life in your life.
Utazeeka mpaka uone wajukuu na wajukuluza kupitia moja ya kumi yako.
You will get older. You will see your grandchildren, your grandchildren. You will see your grand-grandchildren because of your tithe.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Anania na Safira wakaongea wawili, hapakuwa watatu, walikuwa wawili.
Ananias and Sapphira, they taught themselves. There was no a third person. They were just two.
Wakasema kwamba tuuze shamba letu,
They said, let us sell our shamba
tutoe moja ya kumi tupeleke katika miguu ya Petro.
and give a tithe to the apostles.
Sasa ile moja ya kumi ikawa nyingi sana.
Yeah, that tithe became plenty.
Wakaongea,
And they said to themselves,
Petro tu akule hii,
Peter, how can Peter eat this?
Yohana akule hii.
John.
Sasa bongo tupunguze.
They said, let us reduce the amount. Let us reduce the amount.
Amen, amen. Tupunguze.
Let us reduce the amount.
Hapa ndipo Biblia inasema kwamba
Yeah, this is what the Bible says.
atakayekuwa mwaminifu kwa madogo
Yeah, those who will be faithful in less, they will be faithful in great.
atakuwa mwaminifu pia kwa makubwa. Inaonekana kwamba Anania na Safira hata kwa madogo hawakuwa waaminifu.
Ananias and Sapphira, even in less, they were not faithful.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakasema tupunguze.
They said, let us reduce.
Anania akaenda wa kwanza.
Ananias came first.
Petro akamwambia Anania, mbona unamdanganya Roho Mtakatifu?
Peter asked Ananias, why do you lie to the Holy Ghost?
Si mwanadamu. Pale pale Anania alifanya.
Immediately, Ananias died.
Hiyo ni agano jipya wapendwa.
That's in the New Testament.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Faida ya tatu moja ya kumi,
The third benefit of a tithe,
Mungu anapigana kwa ajili yako.
God fight because of you.
Amen, amen.
Amen.
Mavita yako yote
Yeah, all your fightings, God fight on your behalf.
Mungu anakupigania usiku na mchana. Ukilala bien, wachawi wanakuja usiku wana wachawi.
You slept well. Witches come to your house.
Lakini Mungu wa mbinguni anasimama, anapigana kwa upande wako.
But the Lord stood and they fight on your behalf.
Sababu gani?
Why?
Sababu ya moja ya kumi yako ambayo unatoa kwa uaminifu mbele za Bwana.
Because of your tithe. That you give it faithfully toward the Lord.
Moja ya kumi
A So that we can be victorious.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hapana kuibia Mungu.
Do not steal from God.
Usiibe.
Don't steal.
Toa moja ya kumi.
Offer a tithe.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Toa moja ya kumi kwa Mungu.
Offer a tithe.
Toa moja ya kumi ili maisha yako yaendelee vizuri.
Offer a tithe. Yeah, so that you can get a better life.
Faida ya nne, cha kumi inakupa ruhusa ya kuomba Mungu.
The fourth benefit, a tithe, it permits you to pray to the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Cha kumi inakupa ruhusa, permission
It gives you a permission to pray to the Lord.
to ask God.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Permission, ruhusa ya kuomba Mungu.
It permits you to ask the Lord.
Kwa kuna watu wanaomba je mahitaji yao wapate majibu.
Yeah, therefore there are people who are praying. Yeah, there are people who are praying for their request, but they don't get them.
Sasa mmoja waangalia hapa, ila bakwini kama Mungu mwizi.
We are thieves, brethren.
Amen, amen.
Amen.
Hitaji unaomba hayapati majibu.
You are praying for your request, but you don't get an answer.
Ala nikwambie mtu wa Mungu.
Let me tell you,
Kutabiri. Ya kutabiri bwana. Salimu.
if it's about prophecy, you will be prophesying.
Kutabiri. Ah, kaza ibata ta.
You will be prophesying.
Kuhubiri.
Preaching.
Utahubiri zaidi.
You will be preaching.
Paki kiwete natembea kiwete, kiwete natembea kiwete.
You will be preaching and singing.
Kuimba. Utaimba zaidi.
You will be singing a lot until people of the Lord are blessed.
Mpaka watu wa Mungu wabarikiwe. Kuimba wataimba bien kabisa. Hawa watu watajazwa.
All these people will be filled with the Holy Ghost.
Lakini wewe mfuko utaumia.
But your pocket will be empty.
Ndio unakuta na upako
That's why you find people have a lot of anointing,
anakula chakula, anakula omena, le premier le tante omena.
but they are eating omena from 1st up to 31st.
Mtu ako na upako, mtu ako na upako, mattress analia ana mattress.
People, somebody who has anointing but he doesn't have a mattress.
Ni kabambe wa masikini.
Imagine, he's a needy
Sababu gani? Ana shida kumtolea Mungu moja.
because he fails to offer a tithe to the Lord.
Mahitaji yetu yakawia sana sababu mtu anashida kumtolea Mungu moja ya kumi.
So our request delay because we fail to offer a tithe to the Lord.
Kuna mtu niambia hivi.
There is a somebody that I told him.
Alikuwa na deni ya 850,000 shilingi.
I told somebody who has a debt of 850,000, a debt of 850,000 Kenya shillings.
Alikuwa na deni ya 850,000 Kenya shilingi. 850,000. Nikamwambia una bali?
I told him,
Yeye ni maombi. Nikamwambia tu hivi. Mshahara wako utapokea.
from your salary, give me a tithe.
Patie shukrani. Na utoe moja.
Give me a thanksgiving and then give out a tithe.
Basi.
That's all. That's all.
Amen, amen.
Amen.
Leo 850,000 ashalipiwa.
Yeah. From now on, he doesn't have a debt.
Ana deni tena. Ishalipa 850,000.
He paid it. He paid off.
Siku naambia haya shuhudia hapa usikie.
One day I'll tell him to come and testify here.
Kuna kile tunayobi kuomba, toa.
There are things that we don't need to pray. Offer.
Toa tu utaona majibu.
Just offer, you get your answers.
Mungu anataka pesa ya sadaka yako harufu.
God needs the smell of your offerings.
Toa cha kumi tunachama jema mabarikiwa.
Give your tithe and you will be blessed.
Hata watu wengi jua roho mbaya.
People, because of their bad hearts,
Roho mbaya kwa pepo kwa shetani.
because of their bad hearts coming from the dead, you are in the church.
Roho kanisani ndani ya Ebeneza. Wanasema wameokoka hawajaokoka.
They are born again, but they are not.
Wako na roho mbaya sana.
They are bad hearts.
Yaani mapepo mapepo.
Yeah, it is about evil spirits.
Watu wanapokea pesa wako ndani ya Ebeneza, moja ya kumi wanatoa kwao.
They are having money. They are here. They are dying. They gave it back to their country.
Kanisa kweli imetoka wapi? Imetoka Bujumbura pale Kongo. Ndio mtu sasa Kongo.
They give it to the church where they was baptized. Perhaps they were baptized in Congo, Burundi, Uganda.
Angalia roho mbaya sa kisanya.
You have a bad heart like a jar.
Hautabarikiwa, hautabarikiwa.
You can't be blessed.
Amen.
Amen.
Sura yako ni mbaya kama kisanya, ubarikiwi.
You can't be blessed because of your bad heart.
Cha kumi unatoa kwa mahali kwenye uko.
Yeah, a tithe is brought where you are.
Baba, cha kumi unatoa ni hapa.
Yes. A tithe should be given
Mchungaji wa kiroho.
Yes.
Digide kambia hivi. Faraja anaingia wapi? Alipata barua, niko na barua yake.
I received a letter for Faraja's pastors in Congo.
Akaambia 1/10 yako Faraja. Patia mchungaji wa kiroho 1/10. Toa kwa mchungaji hapo.
And the pastor said to Faraja, your tithe, you should give it to the pastor that you are ministering in.
Toa kwa mchungaji, toa kwa mchungaji. Hapo toa. Sababu nini kupata barua toa hapo.
Yes.
Njoo mchungaji wa kiroho.
Yeah, that's a spiritual pastor.
Lakini wengine mwanangu toa kwangu.
Others, they are saying, my son, just give it to me.
Hapo mahali naingia pale. Na pale kuna watumishi kuna maombea siku na mchana.
Wherever you are ministering, that's the place you should be giving.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
1/10 yako toa hapa.
You should give your tithe here.
Ukitoa au toa mimi, angalia.
You don't give it to me.
Ukipeleka watu wako cha kuja kumishire unapotea.
If you think that you are giving it to Jeremiah, you are lost.
Unapotea nakwambia.
You are lost, I'm telling you.
Ukiangalia watu cha kuja basi Jeremia iko hivi iko hivi. Unapotea.
You are lost if you are thinking about that.
Toa 1/10 ya Mungu.
Give your tithe because of God, not for Jeremiah.
Hapana yangu pia juu ya Mungu. Mimi kupiga roho ya Mungu basi kwa kitu. Na naikula.
I will only pray to God and I eat it.
Naikula pia.
And I eat it well.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie ukweli. Sasa ukisikia roho mbaya sawa.
Let me tell the truth.
Ukisikia roho mbaya sawa, asante sana, una problem.
Yes.
Tolea Mungu 1/10.
Offer to the Lord a tithe.
Toa hapa, hapa, hapa.
Offer it here.
Hapa utabarikiwa zaidi.
And they will be blessed.
Usiangalie hao kwa sababu kwa Mungu Bwana.
Don't look to the altar, just give it to the Lord.
Tunahubiri hapa, hatuhubiri cha Yeremia hapa, tunahubiri cha Mungu.
We are not preaching here for Jeremiah, but we are preaching for the Lord.
Hatuhubiri cha Mungu hapa. Amen, amen. Tunatoa ni kwa imani.
We offer faithfully.
Hatutaki kuangalia watu.
We are not offering because of people.
Wewe unaona Mungu wewe. Umeona Mungu.
Did you see God?
Amen, amen. Hata mchungaji wako nyumbani, nani mwanaka Mungu?
Nobody saw God.
Nani ni mwanaka Mungu?
Even I did.
Tunatoa ni kwa imani.
But we offer faithfully.
Amen, amen.
Amen.
Ukitoa hapa kwa imani na Mungu anakubariki kwa imani yako.
If you offer here faithfully, and God will bless you according to your faith.
Amen, amen. Toa 1/10 Ebeneza.
Give out a tithe, Ebenezer.
Hii mbegu haisika amka udongo mzuri.
Yeah, this is a seed that was planted in a fertile soil.
Sikia. Kama nabii mimi simjui yule simjui prophet Joshua.
I don't know the prophet Joshua.
Kama alisema neno usiku saa 6 usiku.
He said that around 2 a.m.
Sema sasa kuna kitu Mungu anataka kwa kanisa.
He said that God needs something here.
Mbele za Mungu sina siamuonaka simjui.
The word the Lord, I don't know him.
Lakini Mungu alikuwa anitafuta na mimi sasa.
But the Lord directed me to seek for me.
Kumbegu ambayo tunatoa hii mbegu ya
For the seed that I'm offering here,
lakini iko na maji udongo ni mgumu sana sasa jiwe.
it is now
Wewe uko unapalilia, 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 lakini wewe unapanda mbegu lakini udongo lakini shamba ni kubwa.
I'm plowing, but the soil is infertile, and we have a large field.
Lakini udongo mgumu, yani mbegu haipati nafasi ya kuangukia vizuri.
We have infertile soil.
Roho za watu ni ngumu kama jiwe.
Yeah, the acts of people are hard as stone.
Daudi anasema kwamba uniumbie moyo safi.
David says, yeah, prepare for me a pure heart, a pure heart, a broken heart, and a crushed heart.
Niumbie moyo safi. Moyo kuvunjika na kupondeka. Hiyo ndio dhabihu safi ya kumpendeza Mungu.
That's a pure sacrifice and a pleasable sacrifice.
Kumbe siku ya leo mbie Baba, siku ya leo mbie Bwana, niumbie moyo safi.
Today you tell the Lord, prepare for me a pure heart.
Niumbie moyo safi.
Prepare for me a pure heart.
Ili nianze kumtolea Bwana kama kawaida.
I want to offer to the Lord accordingly.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
1/10.
A tithe.
1/10.
A tithe.
Nimesema na tumehubiri na Mungu amesema. 1/10 kutoka nyumbani kwenu, kazi yako.
Don't continue.
Kesho tunasema neno la Mungu kwa
Do not continue offering your tithe to where you work.
lakini kama uko mtu kiroho unatoa 1/10 hapa.
But if you are a spiritual one, start offering here.
Usiangalie matabia yetu, usiangalie masemi yetu, usiangalie leo hapa angalia, toa 1/10.
Don't look our outside attitude, but just offer it to us.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaomba Mungu atusaidie sana.
Yeah, we are praying to God assist.
Faida ya tano, 1/10.
The
1/10 nafungua milango.
A tithe unlocks doors.
1/10 nafungua milango.
A tithe unlocks doors.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Milango yako lazima itakuwa wazi.
Your doors will be open
Sababu ya moja hakuna mtolea Bwana.
because of your tithe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moja ya kumi
A tithe, it opens doors.
inafungua milango. Mtu akaimba akasema hivi,
Somebody say,
ndiyo yako ndiyo inanifurahisha, ndiyo yako inanifungulia milango,
Amen. Twende.
ndiyo yako ndiyo inanitawala, ndiyo yako ndiyo inaniinua, ndiyo yako inanifungulia milango, ndiyo yako inanifungulia milango, ndiyo, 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 ndiyo.
Amen. Hey. Yako.
Twende. Ndiyo yako fungulia milango, ndiyo yako, ndiyo yako, ndiyo yako.
Ah.
Haiko ndio ya Yeremia, haiko ndio ya Ezra, haiko ya Israeli, haiko ya Pole, haiko ya Boni, haiko ya Saido. Ndiyo ya Bwana, ndiyo ya Mungu, hiyo ndiyo ya Mungu, hiyo ndiyo ya Bwana.
Okay. That's all.
Huwa inafungua milango kwa maisha ya mtu. Wakati mtu wa Mungu anagundua siri ya kumtolea Bwana moja ya kumi, hii moja ya kumi, Mungu anapoitazama anasema, mwanangu, kwanza leo nasema ndio kwa ajili yako, hiyo hitaji ya miaka iliyokawia, sadaka yako ifungue milango, sadaka yako ikupe majibu, sadaka yako ikuinue.
Your time. As your time. Your time.
Moja ya kumi.
A time.
April, sikia.
April.
April, sikia. Mwezi wa nne, sikia. Kuanza leo, watu wa Mungu tunaanza na Bwana kumpatia Bwana sadaka ya kawaida, sadaka ya hiari, sadaka ya malimbuko, sadaka ya moja ya kumi, sadaka ya shukrani. Kuanza leo watu wa Mungu watabarikiwa, mahitaji ya watu wa Mungu watapata majibu. Ee Yesu, jibia watu wako in Jesus mighty name.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana amesema ndio kwa maisha yako. Bwana amesema ndio.
God said okay to your life.
Bwana amesema ndio.
God said okay.
Wakati mtu wa Mungu anataka kumtolea Bwana.
Yeah, if somebody knows how to offer to the Lord. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Cha kumi inapatia mtu promotion.
A time, it gives somebody a promotion.
Cha kumi.
A time.
Kwenye kazi ulikuwa chini kwenye kazi.
Yeah, you are below in the work.
Walikuonea kwenye kazi.
Yeah, you didn't say anything.
Ulikuwa hauna cheo kwenye kazi.
You didn't have any position.
Lakini kupitia uaminifu wako, uaminifu wako kwa moja ya kumi, siku moja Bwana Mungu wa mbinguni anafanya tajiri atoweke na akuinue wewe.
But through your faithfulness, all for your time, one day, the Lord says, and says, your time, it gives your boss, and another boss can say, Enoch, Enoch, this position is vacant.
Cha kumi inafaa mkubwa wako atoke hapo mkubwa zaidi aseme, Enoch, Enoch, hii fasi hakuna mtu, hii fasi iko wazi.
This position is vacant.
So wewe Enoch ulikuwa chini, so kamata hii fasi, tumika hii fasi.
Enoch, you are in the bottom. Come and fill this position.
Sababu gani?
Why?
Ya uaminifu wa moja ya kumi.
Because of your faithfulness, of your time, it gives you promotion.
Moja ya kumi inapatia mtu promotion. Watu wanabarikiwa zaidi hapa Ebeneza
There are people who are blessed abundantly here because of a tithe.
ni juu ya moja ya kumi. Ukiwatazama wako ndani wanabarikiwa sana sana kimaisha, kimaini juu moja ya kumi.
And they are here. They are blessed abundantly. They are getting a lot of money because of their tithe.
Na kesho utawaambia sasa waliuza madawa, Juu watu wengi Mungu aweze kuinua mtu.
And tomorrow, and you They say that they have just chance.
Ushaka Mungu aweze. Ukiinuliwa leo Freemason, hapana.
Our habit is the Lord that does not produce money.
Kuna watu Mungu atainua hapa na utashangaa.
Yeah.
Andika tu ile pia moja ya kumi ambao kwa
Write it down. Because of a time,
uaminifu.
you give it over faithfully.
Amen, amen. Unataka promotion kwenye kazi, toa moja ya kumi.
Do you want promotion from your workplace?
Na uwe mwaminifu katika promotion moja ya kumi.
Offer a tithe.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kule kitabu cha Kumbukumbu Biblia inasema hivi, malizia neno.
Yeah, in the book of Deuteronomy,
Ya kwamba hautakosa kuvuna.
yeah, the Bible says you will not miss to grow.
Kwa kila kitu lazima uvune.
In everything you should harvest.
Kwa kila kitu lazima uvune.
In everything you should harvest.
Amen, amen.
Amen.
Kwa kila kitu lazima uvune.
In everything you should harvest.
Nimalizie na Matendo ya Mitume 10:2 hadi 4.
As I conclude in Acts 10,
Hapo tuombe Mungu.
Acts 10, 4, 5.
Sehemu ya pili na kuishia part2.
Yeah, we are now completing the second part of this topic.
Part 2. Maliza na verse 12.
Yes, Matendo ya Mitume 10:4-5, Biblia inasema
12, 10:2 hadi 4.
10:2. Biblia inasema
Yes.
mtu mtauwa
Mtu mtaua
mchaji wa Mungu,
alikuwa akimcha Mungu sana.
yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Yeye na nyumba yake yote. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Na kuangalia. Biblia inasema akuombe peke yake, aliomba na kutoa. Sasa leo baba na bibi wakasema naomba mtoe.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi ya kwamba
kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimujia akamwambia, Kornelio.
malaika wa Mungu anafanya akisema nini? Kornelio
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
akamtazama sana kusema, yes. Nini baba?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu
Akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika wapi?
na kuwa ukumbusho mbele za Bwana Mungu. Amen.
Amen, amen. Sadaka na sala imefika juu. Sawa ndugu yangu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Ndiyo Yesu inanena mema. Damu ya Baba inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Kristo inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Tunataka kwa Mungu, mtu wa Mungu. Kama uko mahali hapa unatamani kuanza upya na Mungu. Unatamani leo kuanza upya na Mungu, kuanza kumtolea Bwana kwa uaminifu. Maana Kristo amesema kwa tuombe msamaha kama kanisa nzima. Lakini tamani baada ya kuomba kanisa nzima msamaha, uko mahali hapa nataka maombi ya pekee, maombi ya pekee. Kwambia Baba, natamani kuanza upya na wewe. Roho ngumu kama jiwe ivunjike. Moyo wangu upondekane Bwana. Nataka moyo wangu uwe flexible. Kama uko mahali hapa, njoo kwa Bwana. Ama nataka kuanza mapya na Kristo. Baada ya maombi yako nakwambia kwamba mahitaji yako yatapata na majibu. Baada ya maombi yako na majibu kwa mahitaji yako. Kuja mbele sema kama uko mahali hapa. Hukumu, lakini njoo kwa Yesu. Tuambie damu ya Yesu takase, damu ya Yesu ioshe. Damu ya Yesu takase maisha yako katika muda huu. Tuko mahali hapa kama katika jumla. Njoo kwa Yesu mtu wa Mungu. Tuombe rehema Yesu katika muda huu. Mambo pekee, mambo binafsi. Atamani maombi haya. Mahitaji yako lakini.
Anakungoja, anakungoja mahali hapa, anakungoja Yesu, anakungoja. Njoo kwa Yesu, mtu wa Mungu, njoo kwa Yesu asubuhi ya leo, njoo kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Utaua ni kuishi kwa neno. Tuishi kwa neno, tutabarikiwa na Mungu. Yuko hapa kutubariki, yuko hapa kutufungulia milango, na hii ni siri kubwa tumefunuliwa na Mungu. Na kama umepata nafasi hii, jitokeze, mwambie Bwana, nataka kuishi kwa neno lako.